Wake Rais William Ruto, Naibu Rais Profesa Kithure Kindiki amewataka wakulima wote kujiandikisha na mpango wa kusajili wakulima nchini ili kuipa serikali uwezo wa kuweka mikakati ya wakulima kwa wepesi zaidi. Akizungumza katika kongamano la kitaifa la makadamia lililofanyika katika ukumbi wa Chuo Kikuu cha Embu katika kaunti ya Embu, Kindiki aliwataka vijana wazidi kujihusisha na ukulima kama njia mojawapo ya kukuza uchumi wa taifa. Elmeric Mwadori na kina cha taarifa hiyo.
Katika kongamano la kitaifa la makadamia lililofanyika katika ukumbi wa Chuo Kikuu cha Embu, kaunti ya Embu, Naibu Rais Profesa Kithure Kindiki amewataka wakulima kutoka kote nchini wajiandikishe katika mpango wa serikali wa kuwasajili wakulima ili kuwezesha serikali kukuza sekta hiyo kwa urahisi zaidi.
All manner of crops, the acreage, what they do, their income levels. And that farmer registration is ongoing because we believe there are more farmers who are yet to be registered. And it has helped us in our planning for this sector.
Huku ukulima wa makadamia ukiendelea kuangaziwa hasa kutokana na faida zake, Naibu Rais aliwataka vijana pia kujiunga na sekta hiyo, si tu kuimarisha bali pia kujiendeleza katika azma zao za kujitafuta kiriziki.
I am very happy to see young people passionate about farming and deliberate and so energized. And I want to request DG that the county government of Embu should support these young people.
Huku haya yakijiri, Chuo Kikuu cha Embu kimeashiria azma kubwa katika kukikuza kilimo cha makadamia kupitia utafiti wa kisayansi ili kupelekea mazao mengi na bora zaidi.
As a university, we are pleased to be at the forefront of developing improved macadamia varieties with higher yields, better climate resilience, and enhanced nut quality. The University of Embu serves as a vital knowledge hub for Kenya's macadamia sector, bringing research, education, and practical farming needs.
Katika hafla hiyo, wakulima mbalimbali walijitokeza na kushuhudia jinsi ukulima wa zao hili adimu umerekebisha maisha yao hasa kiuchumi, huku wakisihi Wakenya wengine kujiunga na ukulima wa zao hilo.
But I'd like to say that macadamia is a plant that will give you money. And I believe that everybody loves money here. And I've not come across someone who doesn't love money. And it has its benefit, and it has, you have to, some of the benefits is that you sell the nut and the husks.
Kufikia hivi sasa, Kenya inashikilia nafasi ya pili barani Afrika katika uzalishaji wa makadamia. Hata hivyo, wakulima hao wameashiria nia yao ya kuhakikisha uzalishaji huo unafikia kiwango cha juu zaidi. Elimelech Modori, Runinga.